Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bibi, nguvu zako haziwezi kuvusha hapo. Kwa msaada wa Bwana ndio tu utaweza kuruka huo ukuta. Kila uliyewekewa utepe, kila uliyewekewa ukomo, umewekewa ukomo wa kupokea, umewekewa ukomo wa kushika, umewekewa ukomo. Ninaondoa sasa hivi hapo ulipo, msaada wa Bwana utokee, utokee. Hata kama ungefanya biashara mpaka na mikopo ukachukua, lakini kuna mahali huvukaji. Kwa jina la Yesu, uliyewekewa ukomo, uliyewekewa ukomo, leo ninauvunja ukuta huo, leo ninauvunja ukuta huo, leo ninavunja ukuta wa mtu, leo ninavunja huo ukuta waliokuwekea kwamba hautavuka hapo. Leo navunja huo ukuta, leo navunja huo ukuta, leo navunja huo ukuta. Lazima uanze kuvuka. Hii ndiyo kazi ya mtu wa Mungu, kuhakikisha kila siri inafunguliwa, kila siri inafichuka, kila siri inafichuka, kila siri inafichuka, kila siri inafichuka, kila siri inafichuka. Waliokuwekea ukomo wa kibiashara, waliokuwekea ukomo wa kiuchumi, waliokuwekea ukomo fulani, hauwezani kupitiliza hizo siku. Waliokuwekea ukomo, wamekuwekea ukomo wa uzazi, wamekuwekea ukomo wa biashara, wamekuwekea hapa kwamba hauwezi kushika pesa zaidi, hata zikija zaidi lazima ziishe bila mafanikio. Napasua ukomo huo, napasua ukuta, napasua ukuta, napasua ukuta, napasua ukuta. Lazima uvuke huo ukomo, kila uliyewekewa ukomo. Roho Mtakatifu ananileta kwako sahihi, Roho Mtakatifu ananileta kwako sahihi, Roho Mtakatifu ananileta kwako sahihi. Uliyewekewa ukomo, uliyewekewa ukomo wa kushika pesa, uliyewekewa ukomo, hujawahi kuvuka mpaka 500,000, hujawahi kuvuka kwenye milioni 2. Kuna ukomo uliowekwa mbele yako, ukomo uliowekewa kwenye ndoa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna waliowekewa ukomo kiukoo, ya kwamba mwisho miaka kadhaa lazima uwe umevunja mji. Ukianza kuangalia kuna ukomo fulani, mtu akifikisha miaka kadhaa hawezi kudumu kwenye mji. Kupitia jina la Yesu nasimama kwa ajili ya mtu katika ulimwengu wa roho, naondoa ukomo huu, naondoa ukomo wa ukoo wako, naondoa ukomo, naondoa ukomo uliowekwa kwenye ukoo, ninaondoa ukomo kwa jina la Yesu. Itendeke sasa hivi kile uliyowekewa ukomo, ninaachia nguvu. Ondoe huo mwiko, vikaondoe huo mwiko, huo mwiko, huo mwiko, huo mwiko wa kifamilia, huo mwiko wa ukoo. Wamesema ni mwiko sisi kuwa watu fulani, ni mwiko kuwa mtu fulani, mwiko kufikisha umri fulani kwenye ndoa. Pasuka mwiko kwa jina la Yesu. Ninaondoa kila aliyewekewa ukomo, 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 ukomo uliowekwa, uliyewekewa ukomo, uliyewekewa ukomo, uliyewekewa ukomo, huo ukomo uondoke katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu anileta kuvushwa, unahitaji kuvushwa, unahitaji kuvushwa na mtu mwenye nguvu zaidi, unahitaji kuvushwa huo mwiko, unahitaji kuvusha. Ishia hapo. Baba zako na mama zako na ndugu wengi wanachezea tu kwenye kiwango fulani, au afilisike, yani wanachezea tu kwenye kiwango fulani, wanachezea tu kwenye kiwango fulani alafu wanashuka, wanachezea tu kwenye kiwango fulani alafu wanafilisika, wanachezea tu kwenye kiwango fulani alafu wanapotea. Katika jina la Yesu navusha mtu, navusha mtu kwenye hicho kiwango, navusha mtu kwenye huo ukoo. Pili, mtu mmoja tu anakamatwa, ananyanyuliwa, anarushwa ng'ambo ya pili. Hiyo nguvu za Bwana zinatenda kazi. Mtu mmoja ananyanyuliwa hapo, ananyanyuliwa hapo, ananyanyuliwa hapo, ananyanyuliwa hapo, anarushwa ng'ambo ya pili,